Karibuni katika Wakesho 41 TV. Leo tunachanganua masuala ya soka. Wako katika studio kama kawaida Kito Isila aka The Hunter. Mpate katika mtandao wa Facebook Kito Isila, Instagram Kito Isila, X Silas_Kitoi, TikTok Kito Isila. Tuko na shabiki sugu hapa wa Manchester United. Tutakuwa tukizungumza naye tukimhoji moja mbili tatu aweze kutueleza kuhusu timu yake hii, mpango wa timu yake hii, tuweze kujua mambo yako namna gani. Na leo kwa sababu nilijua ni Manchester anakuja, ninavyoniangalia nipiga jezi, bonge la jezi ili nimtia uoga kidogo. Karibu tueleze wewe ni nani, na una yepi ya kutueleza katika studio zetu hizi.
Mimi hapa ni Perflex King. I think kila platform najiita Perflex King.
Naam.
Mimi ni shabiki sugu wa Manchester. Although hata kama kuna changamoto kidogo, lakini sisi bado ni die hard wa Manchester United.
Manchester United.
Yeah.
Vizuri sana. Karibu katika studio zetu.
Karibu.
Unajisikiaje?
Nice. Ah, niko fiti.
Uko fiti?
Niko fiti kabisa.
Basi na maswali moja mbili tatu ya kuweza kuuliza wewe kama shabiki wa Manchester.
No.
Manchester kitu moja nimesikia watu wakiwaita Kiburi FC. Kiburi FC, Kiburi FC. Kiburi ni nini kwa jumla?
Unajua obvious au ni mahaters.
Naam.
Na ukiangalia kabisa kabisa utapata ni watu wa Arsenal kama wewe, watu wa Chelsea ndio wanaweza tuita Kiburi FC juu ukiangalia Manchester ni timu ya kuheshimiwa.
Naam. Vizuri.
Ukiangalia kwa nini, ukiangalia kama Premier League, I think Manchester na Liverpool they are the kings of champion nani of Premier League.
Naam. Premier League. Hiyo ni ukweli kabisa.
So huwezi sema ati ni kiburi, ni kujivunia, tunajivunia vikombe tuko nazo, sio kiburi. Unajua hao mashabiki wengine wakiona hivyo wanaona hao labda ni kiburi, lakini hadi wewe ukikuwa na pesa si lazima utajivunia kuwa nayo.
Vizuri sana. Tunajivunia.
Yeah,
Haya, safi kabisa. Amejibu sawa sawa. Hawa wana Manchester United. Manchester ni timu kubwa, hata sisi tunajua, tunawaheshimu, vikombe 20, vikombe vingi sana.
kabisa.
Na lakini tuwezi kudanganyana ya kwamba form ya Manchester United kwa sasa iko sawa. Kuna jinsi form iko chini. Kuna kocha mpya aliyekuja, Amorim. Unafikiri huyu kocha anaweza mboga au kulingana na alivyosuasua msimu huu hastahili kuendelea? Maoni yako wewe kama shabiki?
Upande wa Amorim, Amorim ako sawa. Kitu ya kwanza Manchester United squad wanatumia ni squad ile yenye Ten Hag aliacha.
Kweli.
So Amorim hajapewa pesa ama hajapewa time yake aunde squad yake jinsi anavyohitajika. Mwanzo hata wewe ukapewa mtoto wa jirani umlee, huwezi mlee venye unaweza lea mtoto wako. So ni ile wampe ruhusa, wampe time.
Naam, kweli kabisa.
Juu Amorim hajachukua muda mwingi, hata season haijaisha.
Kweli.
So hiyo anajaribu kubangaiza tena ile mabaki alikuwa ameachiwa. But I think next season akifanya signing zake itakuwa best.
Kwa hivyo unasema Amorim abaki,
Amorim is there to stay, asiguzwe.
asiguzwe. Vizuri. Swali lingine, unafikiri kwa nini Manchester United kwa ligi hawaja perform vizuri sana, lakini kule kwa Europa League wameenda mpaka finali? Unafikiri tofauti ni nini? Kwa sababu ligi wanasuasua, lakini Europa League wamejaribu, wamefika na kuondolewa katika finali. Mbona wasifanye hivyo hivyo katika ligi?
Okay, last unajua kuna ile tweet yenye Rashford aliweka akaita Amorim's boys.
Naam.
So kuna vijana wa Portugal ukiangalia kama kina Dalot, kina Bruno.
Naam.
So kuna time nilisikia nani Rashford ametweet hapo kuna wale untouchable kwa Amorim. So kitu inakuja kusumbua majamaa wote zote ni pale wanapoangalia Amorim anapendelea side moja, anaangalia hao ndio best players. So anataka atumie watu wake, aangalie squad yote mzima. So ukiona hao wanashaanza kuvutana hivi, au anasema anapenda wale, au anaanza hivi hivi. Hiyo ndio mvutano yenye iko baina ya wachezaji, haiko baina ya coach.
Okay, nzuri sana. Na mimi kulingana na mimi nafikiri huenda labda kukiwa na mvutano baina ya wachezaji, wewe unafikiri ni nani anastahili kujibu yale maswali? Ni wachezaji ama ni kocha?
Unajua hao wote ni kama vyama mbili tofauti wakiwa kwa uwanja.
Naam.
So ukisema uende upendelee side moja, labda utulize hao, hao wengine pia wataamka waseme uko side ya huko. Sasa hao wakiamuka, hao pia wazoe. Unajua timu ni teamwork. Players lazima wa cooperate ndio game ya at least wakiingia grao wajue kunafaa kuwa hivi na hivi na hivi.
So ukiangalia mostly players, kuna wale wenye wanajicommit.
Kweli.
Ukiangalia mtu kama Bruno, Bruno anajicommit. Angalia mtu kama Dalot, angalia mtu kama Garnacho, hata wewe unajua hata Maguire is there.
Maguire pale nyuma. Ya, Amad.
Angalia Amad Diallo. So unaona baadhi yao wanajituma, lakini sasa unapata wengine wale, unajua kuna kama hawa England hawa, kama ukiangalia Rashford, ukiangalia Sancho, ukiangalia Mount, kuna kitu iko mentality yao, kwa mentality yao, na hiyo ndio inajaribu kutoa morali kwa players wengine.
Kweli. Na Mount. Na kwa
I think hiyo ndio kitu inaweza kuwa inachangia kwa sana.
kweli. Kweli hapa hapo nakubaliana nawe kabisa. Tukielekea kufika ukingo au kileleni, naweza kuuliza je, kulingana na wewe unafikiri mpango wa Manchester United next season, najua wana mpango, lakini wewe unafikiri watafanyaje msimu ujao? Watakuwa bado chini au na iwapo watakuwa juu watakuwa wapi? Top 4, watabeba ligi au watakuwa namba 10? Unafikiri nini wewe?
Kwanza nikirudi kwa hizi transfer, kuna kitu nilikuwa nimesikia, okay, zinaandikwanga rumors.
Yeah.
So kama ingewezekana kwangu, ama players wenye wamekuwa listed, kama ukiangalia akina Casemiro, akina Lindelof, akina I think not Maguire, kuna nini De Ligt, au players wenye walikuwa wamenemiwa kutoka, I think au wakitoka alafu tufanye signing poa, hapo tutakuwa best.
Naam. Yeah. Mtakuwa wapi? Pengine top 4, bebe ligi au
Ah, si tutarudi Fergie style. Tutarudi Fergie style pale juu juu.
pale juu juu. Basi mimi nawatakia kila laheri, na kuna wakati ambapo huwa kunakuwa na uhasimu baina ya mashabiki. Shabiki kwa sababu yeye ni Mwarsenali, yeye anaegemea upande wa Arsenal, kwa sababu yeye ni Manchester anaegemea upande wa Manchester. Lakini kuna mashabiki ambao labda ndio ni mashabiki wa timu fulani, lakini wanapenda tu mchezo. Kwa hivyo mtu kama mimi nitakuwa na furaha sana iwapo Manchester itarudi, kwa sababu tutakuwa na watu wa kubishana nao. Tukipatana at least kuna 1 2 3 tutaongea kuhusu mambo ya soka. Kwa hivyo mimi nawatakia kila laheri. Dirisha itakapofunguliwa, mchukue wale ambao mtachukua, mkuje msimu unaokuja tuweze kumenyana katika uwanja. Zaidi ya yote, shukran sana kuja katika studio zetu. Unaweza tena kutueleza tutakupata vipi katika mitandao, ili iwe umekuja hapa alafu umefaidisha mpaka mashabiki wa timu ya Manchester.
Okay, venye nimesema mwanzo, I think all platforms naipatikana tu kama Perflex King, ikuwe Facebook, ikuwe Twitter, ikuwe Instagram, kila mahali.
Perflex King. Vizuri sana, umesikia yule ni Perflex King katika mitandao yote ya kijamii. Kwa hivyo enda pale tafuta Perflex King. Ukiwa na maswali kuhusiana na Manchester unaweza muuliza. Ukitaka kumdiss unaweza kumdiss pale. Yeye mwenyewe atajua atakuhandle namna gani. Lakini zaidi ya yote we are hoping that ukienda pale utaenda kumpromote kama shabiki wa Manchester United. Tumefurahi sana kwa pamoja nawe, tunatumaini kwamba siku nyingine utakuja tena katika kipindi chetu. Zaidi ya yote, asanteni sana wasikilizaji wetu, kama nilivyokuambia, Wakesho 41 TV, wako mtangazaji Kito Isila aka The Hunter. Siku nyingine tena tutapatana mahali papa hapa, kipindi kiki hiki cha masuala ya michezo na soka kwa jumla. Asante sana.